Majini wangapi? Sita. Watano. Kati ya majini watano, jini namba 3 anaitwa Maimuna. Kazi ya jini Maimuna ni kuvunja mahusiano. Bwana apewe sifa. Ndoa za watu wengi zimevunjika kwa sababu ya Maimuna.
Amen.
Chumba watu wengi imevunjika kwa sababu ya Maimuna. Kwa nini? Kwa sababu umembeba kwenye rasta, umembeba kwenye wiki Maimuna. Mwanaume anapangwa kuleta barua kwenu, yule Maimuna anazuia uchumba. Ndio maana utakuta baadhi ya wadada wengine wanaume waking'ang'ania sana kwa oa, inatokea mpaka mwanaume anakufa. Bwana apewe sifa. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu jini ana wivu sana, akiona mke wake anataka kutwaliwa na mwanaume wa kibinadamu, yuko anaja akakumua huyu mwanaume wa kibinadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe wanawake wengi, kuvaa wigi, kuvaa rasta hakupelekei upate mchumba, hakupelekei upate mume, ila kunapelekea ukose nani? Ukose mume. Kwa nini? Kwa sababu wigi zina majini watano na Maimuna akiwa ndani yake na Sharifu akiwa ndani yake. Sasa ubaya wa Sharifu ni mlango wa majini na wachawi kufanya zinaa na mtu aliyevaa wigi. Bwana apewe sifa. Najua tungewakusanya wavaa rasta na wigi, wangetuambia ni kweli wanaovaa wigi na rasta wengi wanaota ndoto wanafanya uzinzi na mtu asiyemjua.
Amen.
Sasa wengi wanafikiri ni wanadamu wenzao, kumbe ni majini. Ni jini Sharifu yuko kazini, ameitwa na wigi, ameitwa na rasta uliovaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke, kile ambacho anakiweka kichwani mwako, labda mtumishi mmoja atufungulie kitabu cha Wafalme wa Pili, naomba tusome, wewe ambao unatusikiliza, tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 9 ule mstari wake wa 30.
Wafalme kwenye Nyakati hii. Wafalme ya Pili sura ya 9
Wafalme wa Pili sura ya 9 ule mstari wa 30.
mstari wa 30, mstari wa 30 nilie.
Tuangalie mwanamke wa kwanza kujipamba, mwanamke wa kwanza kujipamba, mwanamke wa kwanza kupaka wanja ni nani? Mwanamke wa kwanza kuvaa hereni ni nani?
Basi ungesaidiana na huyu.
Mwanamke wa kwanza kuvaa wigi ni nani?
Umeshapata Wafalme wa Pili.
Alafu baada ya kujua, ujue kama utaendelea kuvaa au utaacha kuanzia leo.
9:30. Wafalme wa Pili.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 9, nitasoma mstari wake wa 30. Anasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Kwa hiyo Yezebeli alipopata habari kwamba kuna mwanaume amefika mtaani, alichokifanya Yezebeli, alipaka wanja kwenye macho yake, alipaka wanja kwenye macho yake, alipaka lipstick, alipaka kile wengine wanaita foundation, wengine wanaita lip balm. Hey, akina mama wana vitu vingi. Bwana apewe sifa. Anasema vile vile akavaa wigi, akavaa rasta, akapamba kichwa chake, kisha akachungulia dirishani. Hiyo ni tabia ya kikahaba, tabia ya wanawake makahaba. Akisikia kuna mwanaume amefika mtaani, anaenda kumvalia kasuruali.